Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Yes.
Ndio maana watu wanafika mahali wanaomba kufa kwa sababu ya maumivu.
Yes. Kabisa kabisa.
Lakini huyu jamaa maumivu anayoyasababisha, anasema watakiomba kifo na kifo kitakimbia.
Ndio. Kitakimbia.
Ni mpaka umalize kile kipindi cha miezi 5.
Amen.
Fikiria upitie maumivu makali ya kiuchumi, kukosa fedha, kukosa, unaona wenzako wanajenga, wenzako wananunua magari, wenzako wanafanya maendeleo, lakini wewe upo tu, hakuna kinachoendelea.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Hakuna.
Kula kwenyewe tabu, kuendesha tu maisha yako kwenyewe tabu, kupata tu kile unachokipata kwa jasho na uongo na utapeli ndani yake.
Tabu. Tabu. Jasho. Ndio.
Hayo si maumivu madogo.
Makubwa. Yes.
Kuona mahali watu wanafanikiwa lakini wewe haufanikiwi, una shida gani?
Ndio. Ipi? Yes. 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 Yes.
Uwe kwenye madini, unashangaa mko wengi, wanakuja watu wapya wageni, wanapiga madini wanaondoka, lakini we miaka na miaka uko pale,
Ndio. Pale pale.
uko pale.
Yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Wakati fulani mimi nikiwa kwenye madini ya dhahabu, mzee mmoja alikuwa ni mtu wa kutoka Songea.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Anaishi porini, amejenga, amejikatia kieneo, amejenga kinyumba cha msonge cha majani.
Yes. Amen. Yes.
Anaishi kule ndani, ameweka nguo zake, ameweka unga, kaweka na dagaa.
Yes.
Alafu ananyanyuka kila asubuhi, ana sururu, ana beseni lake la kuchekecha. Na ile chekeche ile.
Amen. Yes.
Anaenda makorongoni kuchimba ile dhahabu ya kwenye mito ambayo unachimba mchanga, unausafisha kwenye maji, alafu unapata zile vichenga chenga vya dhahabu.
Yes. Amen. Yes.
Vya kuosha na maji vile.
Yes. Yes.
Siku moja anatoka kuchimba, hajapata hata pointi moja ya dhahabu.
Yes. Amen.
Anafika nyumbani kwake anakoishi, anakuta kinyumba chake kimezuliwa.
Yes.
Pale kote kumegeuka kuwa juu chini ni mchanga umejirundika.
Hapo.
Na watu wamekuwa matajiri. Analala juu ya dhahabu.
Oh.
Lakini hajui kama kuna dhahabu pale.
Yes.
Mtu amekuja tu na mashine ya ile ya, amepitisha pale mlio.
Yes. Yes.
Ulipoanza tu amechimba shimo la kwanza, milio ikaanza kulia kuingia kwenye kile kibanda chake, wakakifuta na unga na nini. Anarudi hakuna, hajapata dhahabu, hajapata hata hela ya kula. Unga wa uoni nani unga, nani aache unga kwenye dhahabu?
Hapo.
Nani? Walivuruga kila kitu.
Yes.
Anarudi hana pa kulala. Na wenzake wamekuwa multi-billionaire pale anakolala.
Yes. Yes.
Laana ni mbaya.
Ndio. Yes.
Unaweza ukawa unalala na dhahabu iko kichwani,
Ndio. Ipo.
lakini hauwezi kuota hata ndotoni.
Hawezi.
Wanakuja walioandikiwa, wanafukua tu na mikono na miguu, wanaanza kukuta pale kilikuwa kiko kuna chungu Dhahabu ina tabia ya kutapika.
Ndio. Kabisa kabisa. Pale pale.
Ile dhahabu nayo iokota huku inakuwa ni udongo umetapika tu kidogo kidogo, lakini kuna mahali chungu kimekaa, ni dhahabu imejikusanya pale kama chungu.
Amina. Yes.
Sasa alipokuwa anakaa ndio chungu cha dhahabu kilikuwa pale.
Yes.
Manake ukifukua unazikuta zimejipanga, unazichomoa mabonge makubwa makubwa kwa mkono namna hii.
Amen. Yes.
Unachimba, unasakura sakura namna hii, unatoa mapande ya dhahabu.
Ndio.
Mzee anachimba kwenye mto apate mchanga, zile haziwezi kufika hata pointi moja.
Yes. Amen.
Lakini anakaa kwenye chungu, analala pale.
Amina.
Nakwambia alilia ile siku, mimi nakumbuka ile machozi yake haijawahi kunitoka mpaka leo.
Yes. Yes.
Kuona mtu mzima mzee analia kwa kiwango hicho.
Yes. Yes.
Amezeekea porini.
Ndio.
Lakini vijana wanakuja kufanikiwa kwenye kihenge chake.
Hey.
Mahali anakolala kila siku.
Yes.
Na bora hata wakubomolee basi wakujengea hata pembeni.
Hapo.
Ukija basi angalau upate mahali pa kulala. Wamebomoa, wameondoka na dhahabu, wameacha wameacha hata pa kulala hamna.
Yes. Amna.
Yule mzee alilia kilio ambacho hakinitokagi kwenye moyo wangu mpaka leo.
Yes. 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 Yes.
Ukiwa na laana, hata unazeeka, utazeeka nasi
Amen. Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Wakaondoka wengine.
Amen.
Nakwambia ndani ya wiki moja.
Yes.
Hilo hapo kijijini kunaitwa Sangambi.
Amen.
Kule Mbeya pale Chunya.
Yes.
Kulikuwa matajiri.
Amina.
Wamenunua magari, mapikipiki, manini kijiji pale.
Yes.
Walioenda kupata ile dhahabu iliyokuwa pale.
Amen.
Wamejenga, wamenunua majumba Mbeya wapi?
Yes.
Kwa kuuza ile dhahabu. Lakini yule mzee hakuambulia hata hela ya maji.
Yes. Amina.
Wamwambie mzee, kwa kweli tumepata hapa, chukua hata buku 10 kanywe maji.
Yes.
Kila mtu alijikata kivyake, kafanya maendeleo yake, mausafiri makubwa manini.
Amen.
Yule mzee alilia, kuna ukunga aliupiga na ukumbukaga mpaka leo.
Yes. Hapo.
Ukunga wa Kingoni.
Hapo.
Gondo yupo.
Yes.
Alilia.
Yes.
Iliniumiza sana.
Amen.
Na alinipa kutafakari sana.
Yes.
Kumbe unaweza ukaishi na mali na usijue.
Amina.
Na hivi ndivyo wazungu walivyotufanya.
Ni kweli.
Wanatukuta tunachezesha dhahabu na almasi na nini. Wanatuletea gololi, wanaondoka na dhahabu. Nyie mnabaki kucheza bao tu.
Hapo.
Na kunywa kibuku. Na mnazi.
Ndio.
Ndio mnaona sema ni starehe ya wazee. Wenzenu wanaondoka na mali.
Yes.
Leo miji yao ni matajiri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini nasema hivi.
Ndio.
Baraka walizozichukua Tanzania, Afrika, Mungu atazirudisha kwa njia nyingine.
Ndio. Amen.
Kama amina itika paka Yesu aitike.
Amen.
Na wote waliochukua baraka ya familia yako na ukoo wako, naagiza warudishe kwa jina la Yesu Kristo.
Rejesha.
Shetani ameshinda.
Kwa jina la Yesu.
Hebu kanyaga chini, sema kila maumivu.
Kila maumivu walioniandikia, walionipangia ndani ya miezi mitano inayokuja kuelekea mwisho wa mwaka huu,
walioniandikia, walionipangia ndani ya miezi mitano inayokuja kuelekea mwisho wa mwaka huu, Ruka juu, sema hayatafanikiwa.
Hayatofanikiwa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa hiyo popote unapotembea, ukiona kuna mtu aliwahi kukufanyia jambo baya, Ukimwona unaumia au unakumbuka matukio aliyokufanyia na unaendelea kuumia, ujue ni kati ya hawa wanadamu, ni kati ya hawa viumbe hawa ambao sura ni binadamu, lakini ndani wanayo maumivu.
popote Yes. Yes. Amina. Amen. Binadamu, Yes. Amen.
Bila kujali ni kanisani, bila kujali ni nyumbani au mtaani au ofisini, Anaweza kutengenezwa mtu wa aina hiyo mahali popote.
Haijalishi. Haijalishi. Ndio.
Na anaubadilika kutokana na mazingira unayokuwa.
Amina.
Lazima ukutane na watu wa kukuumiza. Hata kwenye daladala tu.
Yes.
Unapanda kwenye daladala, nia yako ni kwenda mahali fulani au mwendo kasi.
Amen.
Anatokea mtu tu kule ndani anaanza ugomvi na wewe.
Umetoka kuumizwa ofisini, una mambo ya kimaisha yanakuumiza, lakini bado kila hatua unayopiga lazima umeandaliwa mtu ambayo wa aina hiyo wa kukusababisha kuendeleza majeraha kwenye maisha yako,
Ndio. Hey. Yes. Majeraha. Yes. Amina. Yes. Yes.
kuendeleza maumivu kwenye maisha yako.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho Mungu alichomfunulia Yohana kufatana na malaika watano
Yesu. Amen. Amina.
anayewakilisha miezi mitano iliyo mbele.
Amina.
Nakumbuka kutoka sasa, huu ni mwezi wa tano tunapokea leo saa 6 usiku.
Amina. Amen.
Ina maana ukiongeza miezi 5 inafika ngapi?
Mpaka mwezi wa 9.
Inafika mwezi ngapi?
Wa 9.
Hapana, 10. Mwezi wa tano si leo?
Amen.
Kuna miezi mitano tena mbele. Ina maana inakuwa ngapi?
Yes.
Inakuwa miezi 10.
Yes.
Ukiingia leo saa 6 ya usiku tayari ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Na hawa wamepewa mamlaka ya kututesa miezi mingapi?
Yes.
Plus miezi mitano inakuwa 10.
Yes. Yes.
Mwaka umeisha.
Amen.
Unateswa kwenye biashara, unateswa kwenye ndoa, unateswa kwenye mahusiano ya kifamilia, kwenye kila eneo.
Amen.
Mpaka ije ifike mwezi wa 10 uko nyanga nyanga.
Nyanga nyanga.
Alafu imebaki tu miezi miwili uambiwe 2025.
Yes. Amen. Yes.
Na kuna watu wanatofautiana kwa tabia.
Amen.
Kuna watu maumivu yanaamsha uwezo binafsi ndani yao
Hapo hapo. Yes. Yes.
wa kupambana na kuibuka shujaa katika tukio analolipitia.
Amina.
Lakini kuna watu wengine maumivu yanawamaliza nguvu,
Hey! Kabisa kabisa kabisa.
yanawakatisha tamaa, yanawafanya wanaahirisha mambo waliotaka kuyafanya.
Amen. Yes.
Wakipata maumivu kwenye biashara anaacha.
Yes.
Akipata maumivu kwenye ndoa anaacha.
Kabisa kabisa.
Akipata maumivu kwenye familia anaacha, anaachana ndugu zake. Yaani hataki kuumizwa na kitu chochote.
Yes.
Hakuna dunia ya namna hiyo.
Hakuna.
Mungu akiyaruhusu maumivu yaliyobeba mapenzi yake,
Yes.
huwezi kuyakwepa.
Amen.
Na Mungu akupe neema ya kuperform vizuri kwenye kila maumivu yanayokuandaa kuwa bora zaidi, kesho iliyo bora zaidi.
Yes. Yeyote. Yeah.
Ninaagiza hiyo neema iwe juu yako.
Napokea.
Kuna maumivu ambayo ukiyapitia yanakuandaa kwa ajili ya kesho iliyo bora zaidi.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana watu wengi walioteswa sana katika familia na walikuwa hawana option, hawana maamuzi.
Amen. Yes. Yes.
Anayekutesa ndio huyo huyo anayetakiwa kukusaidia.
Amina.
Chakula anatoa yeye, ada anatoa yeye,
Huyo huyo.
ndio mtu mwenye uwezo.
Yes.
Akipaza sauti kila mtu, hata wazazi wako wenyewe wanachanganyikiwa.
Ni kweli?
Unalazimika kukaa pale, unayatumia maumivu yale kugeuza kuwa bora.
Yes. Yes.
Usome kwa bidii
Amina.
ili usiendelee kuumizwa na watu wengine walioko mbele yako.
Amina. Yes.
Na mimi nikueleze ukweli, katika maisha Mungu anapotaka kukubariki au kukusaidia, anakusaidia kupitia watu.
Amen. Yes. Watu.
Kuna watu hawakupi kitu chao bure, lazima wakukanyage kanyage kwanza
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
ili akulipie ule chakula chake.
Hey!
Lazima uumie, lazima akuumize.
Lazima.
Ni watu wachache wana moyo mwema ambao watakusaidia kwa wepesi bila kudai chochote kwenye maisha yako.
Ni kweli? Yes.
Ni wachache.
Hey!
Sasa hivi kuna watu wako kwenye mahusiano, kwenye ndoa, hawezi kutoka kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwa sababu yule mwanaume ndiye anayemfinance kwenye kila kitu.
Ndio. Huyo huyo.
Akitoka kwenye mikono yake anarudi alikotoka.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo yuko kwenye hiyo ndoa si kwa sababu ni mapenzi, hapana.
Hapana.
Ni kwa sababu hana chaguo, hana choice, hana maamuzi,
Ndio. Yes. Amen.
analazimika kukaa pale kwa sababu ndio mtu anasikilizwa na kwa sababu ya cheo na uwezo wake alionao.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo analazimika kukaa kwenye maumivu,
Amina. Yes.
hawezi kurudi. Aibu hiyo ataipeleka wapi?
Hawezi.
Na saa ingine ulivyokuwa unaolewa uliongea maneno ya ajabu na kupeperusha peperusha kidole hivi kuwaonesha wenzako, mi nimepata, ninyi wote ni bure.
Hapo. Hapo. Yes.
Kuna watu wanapoelekea kufanikiwa wana vituko, wanawekaga send off.
Hey. Yes.
Hizi send off hizi muwe nazo makini.
Hapo.
Send off ni kutambishia wanafamilia. Wakwenu watazeekea nyumbani, ila wakwetu wanaolewa.
Hapo.
Hujajua maumivu ya ndoa, we nenda.
Yes. Yes.
Nakwambia hujapita darasa la ndoa, nenda.
Hey!
Kwa sababu nadhani ile raha unayoipata kwenye uchumba ndio itaendelea maisha yako yote.
Hey!
Ile uchumba kuwindana, mshike mshike ndege tunduni.
Hapo. Hey!
Makucha yote watu huwa wanayarudisha.
Ni kweli.
Tabia zile mbaya mbaya kila mtu anazibana,
Yes.
anazimenya. Mkikutana anakuonesha mikono ya malaika, anakukumbatia nini, unasema maisha haya na ama nyumbani
Hapo. Hapo. Hapo.
niamie kwake.
Eh.
Ngoja sasa mkae mwezi mnaangaliana hivi, mkilala mmegeuziana, mwenzako anapopumua kama kifaru, ndio sasa unaona mbona kama anafumu, mbona kama fuko
Amen. Hapo. Hapo.
hivi. Nyie si mlikuwa mnakutana chips kibanda umisa, sasa muko hapa anafukua kama fuko.
Eh. Yes.
Saa nyingine anapiga firimbi kama yuko mlimani. Fyu!
Phew.
Nasema Mungu wangu,
Yes.
hili jamaa ina maana nikilala ndio linakuwa hivi. Alafu akilala ndio anafungua mdomo anakuwa kama ngiri.
Hapo.
Unajaribu kuingiza kijiko mpaka unatoa, wala hajigusi.
Yes.
Anaendelea kupumua. Anasema Mungu wangu.
Yes.
Usiku wa manane ndio linakula njangu njangu. Sasa anakula nini? Anakula nyama. Subiria.
Hapo.
Zamu yako ya kuliwa inakuja.
Yes.
Pale ndio watu wanaamua kurudisha mikoba na mafurushi. Hapana. Huyu mtu ambaye ikifika saa 6 za usiku anaamka usingizini amefumba macho, anatoka, mnaniita, anakanyaga sebuleni, unaenda kumrudishia mlangoni, unaambia sasa Matiasi unaenda wapi?
Yes.
Sasa hai, rudi bwana wangu, umelikoroga. Ambia twende. Ambia twende. Sasa hili jamaa lilikuwa kule kwa kuhani Musa ndio bodyguard liko kifua mbele namna hii.
Yes.
Sasa hivi linarudishiwa mlangoni.
Yes.
Leo kadi usema sio mimi, kwa damu ya nani?
Hujakutana na vituko.
Mm. Yes.
Kutana na vituko uelewe.
Hapo.
Haya mambo ya kukutana, mnakula chips.
Hapo.
Chipsi, mayai, mishkaki. Na unadonoa kwa kunata tena kwa toothpick.
Eh.
Unakula huko nyumbani umeshafukia ugali na maharage pale, unachombeza tu.
Yes.
Unadonoa, unadonoa, unamlisha, anasema maisha si ndo haya. Unamnywesha na soda na nini, anaona maisha ndio haya.
Yes.
Nenda nyumbani ukapike ngande. Ni ngande mwanzo mwisho.
Mm.
Hizo chipsi wanakuambia ni vyakula vya watoto wa daa, wanaume wa daa.
Hapo. Eh. Eh.
Ila sisi wa Kibosho tunakula ngande.
Hapo. Yes.
Tena hapo hotelini mnadonoa kidogo, mnaacha na kuacha na nyama.
Eh, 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 eh.
Huku unaangalia kwa macho, unasema haya mambo ya mapenzi haya, ina maana tunalipa hela zote tusamaki na nini, tunarudi. Olewa,
Hapo.
olewa upike ugali,
Eh. Yes.
olewa upike ugali, akate kwanza nusu hotpot yote.
Hapo.
Unajiuliza, huyu si ndio alikuwa anachokonoa hivi, anaonyesha kama hali ugali huu wote kama kifusi cha mchanga, anapeleka wapi?
Hapo.
Anapiga, anakula yote, anaitisha na juisi, anaitisha na tangawizi, anaitisha na maji.
Yes.
Ugali wenyewe umesonga mpaka jasho limekutoka.
Mm.
Sasa unasonga maisha yako yote.
Hapo. Yes.
Ndio unatakiwa ulisongee ugali maisha yote.
Eh. Yote.
Ndoa, unacheza na ndoa.
Ah. Yes.
Ndoa kama uelewi kwamba ni majukumu.
Eh.
Ulikuwa na muda wako, sasa si wako tena, ni muda wenu.
Sio. Yes.
Ukichelewa utatoa maelezo ulikuwa wapi.
Kabisa kabisa kabisa.
Unataka kwenda wapi, lazima utoe taarifa.
Mm.
Naenda hapo magengeni, unarudi saa ngapi?
Eh. Yes.
Na ukichelewa ulikuwa wapi?
Wapi?
We umejizoelea maisha yako ya kibachela, unatoka unarudi, hata jua limezama, hata alfajiri hakuna anayekuuliza.
Hapo. Yes.
Lakini sasa umeingia kwenye 18, lazima kuna mtu anakumonita
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
na kukunusanusa, hii perfume hii mbona ukutoka nayo?
Eh. Eh, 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 eh.
Ukirudi na hawa wanawake wengine hawa wana matatizo kweli.
Yes.
We jamaa, mbona unatetemeka? Wana matatizo kweli.
Yes.
Ili akuvuruge vuruge kule nyumbani, umwamie mawazo yote kwake, anakuja anakubusu na anaacha na yale mamidomo mekundu mekundu kwenye shati huku na hapa.
Yes.
Nakuuliza, baba, hii rangi nyekundu imetoka wapi? Matikiti nimekula. Nadhani ni yale matikiti. Matikiti haya, mafuta haya. Wakina Hadija Mashauzi wanakomeshaga ndoa za watu, anakupiga paka ile live love nini?
Hey!
Love bite Ile inabakigi hapa nyekundu ile. Mwa! Ukifika wanaanza kukukagua, mbona madoadoa huko?
Yes.
Ndoa ina maumivu.
Hey!
Asema siku hiyo wanawake 7 watagombania mtu mume mmoja.
Moja.
Asema kula tutakula vya kwetu, kuvaa tutakula vya kuvaa kwa vya kwetu, tuitwe tu kwa jina lako, tuondolee aibu yetu.
Yes.
Wanawake saba wanagombania mwanaume mmoja.
Moja.
Na ndivyo ilivyo sasa hivi.
Amen.
Sasa hivi hakuna mwanamke anayehangaika na mwanaume yote anayekutana njiani.
Amina.
Akishajua umeoa, unatunza mke ndani na anaona maisha yake na yeye anajimenya hapo pembeni.
Hapo hapo.
Aseme hili linajielewa. Aseme haya mengine hayajielewi, ni Mario tu. Ukivaa pete ndio pale yeye anaona, asema ndiyo mtu sahihi.
Yes.
Na pete yako.
Hapo. Yes.
Kuna maumivu.
Maumivu Yes.
ya ndoa. Wengine yamewashinda.
Amina.
Wengine yamewashinda.
Amen.
Lakini wewe hayatakupata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea.
Hawa jamaa wanakusudia kuleta maumivu katika maeneo mbalimbali.
Amen.
Sasa mimi nimegusa tu baadhi ya maeneo ili kukufungua kimaombi.
Yes.
Lakini na uhakika kwamba yako maeneo kwenye maisha yako unaona kabisa haya maumivu ninayoyapata.
Amen.
Inawezekana yanasukumwa na ulimwengu wa roho usioonekana.
kabisa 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 Yes.
Kuna vitu nisivyoviona napigana navyo.
Vipo.
Na hawa watu sura ni za binadamu.
ndio Hey.
Hapo ndo shughuli ilipokaa.
Hapo hapo.
Sema amen. Yesu akusaidie.
Amen.
Ungepiga makofi makubwa Bwana Yesu Mungu mkuu.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.